Kwanza mimi naomba unisamehe sana. Nafahamu huenda labda muda huu ungekuwa na shughuli zako za kufanya, lakini kikubwa ambacho mimi nimekuitia hapa leo, nilikuwa nataka nikushirikishe jambo moja. Ni kweli wote tunafahamu kwamba wazazi wetu wametuachia mali nyingi sana, ukiacha na nyumba, lakini pia wametuachia na mashamba. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuomba kama kuna uwezekano basi tuuze yale mashamba, tuuze yale mashamba ili mimi niende nikaanzishe maisha yangu mji mwingine, niende nikatengeneze familia huko mji mwingine. Na wewe unafahamu kama mdogo wako mimi sina kazi. Sasa kama tukifanikiwa kuuza hayo mashamba, hizo pesa mimi naweza nikaanzisha hata biashara ili ziweze kuninyanyua kiuchumi.
Hivi kaka, unakumbuka baba na mama kabla hawajafa waliacha wosia gani? Labda nikukumbushe kitu. Walisema kwamba hakuna kuuza kitu chochote, sio mashamba, sio nyumba, kitu chochote ambacho wameacha wazazi wetu walikataa tusiuze. Sasa wewe kama nani unataka tuuze mashamba?
Dada, mimi nafahamu hayo yote ambayo unazungumza, na ni ukweli kabisa kwamba wazazi walituachia hayo maagizo, lakini wewe unayaona haya maisha ambayo tunayo sasa hivi, unaona hali halisi haya maisha ambayo mimi ninayo kakako. Sasa hivi unavyotegemea mimi nitaishije? Na ndio maana nikakuomba kama kuna uwezekano tuuze hayo mashamba ili hizo pesa mimi nikaanzishie biashara ili biashara ziweze kunikwamua mimi. Lakini dada, wewe tayari ulishakuwa mkubwa, siku yoyote unaweza ukaolewa. Sasa unategemea mimi nitafanya kazi gani wakati huo unakuwa tayari ushaolewa?
Kwa hilo siwezi kuafiki hata siku moja. Siwezi kuafiki hata siku moja. Haya, wewe unasema mimi nitaolewa. Unaona uhakika gani kama nitaolewa? Alafu kumbuka kuolewa ni mpango wa Mungu. Majaliwa hayo. Haya, kama sijaolewa naishije mimi? Wewe hapo tayari ushauza hayo mashamba, unaniacha mimi hapa nabung'aa macho tena. Eh? Sina pa kuelekea. Si ndio? Kumbuka haya mashamba ndo yanatufanya tule hapa. Siwezi. Kwa kweli siwezi, yani siwezi kuafiki hata siku moja.
Dada, hebu kaa fikiria mara mbili mbili. Hebu na roho ya huruma basi kuingie moyoni mwako. Ni kweli huna hata roho ya huruma kwangu mimi mdogo wako, na unafahamu kabisa maisha ambayo mimi ninayo hapa nyumbani.
Alafu mimi naona unajizimisha data kaka. Unajizimisha data kabisa. Wenzio wanahangaika huko, wanaume wenzio wanahangaika huko, wanapata pesa. Wewe unang'ang'ania tuuze mashamba. Alafu iweje? Wewe unaondoka, alafu mimi naishije hapa? Siwezi kukuafiki hata siku moja, na utaongea na utaongea, siwezi kukubaliana hata siku moja. Siwezi kukubaliana na wewe. Tuuze mashamba alafu iweje? Wewe. Alafu mimi nianze kuhangaika peke yangu. Au wewe ushaondoka hivyo, umeenda kuanzisha familia nyingine na mke wako. Mimi peke yangu. Wewe sikubali. Sikubali kabisa. Siwezi kukubali. Sikubali. Hivi huyu kakaangu amefikiria nini mpaka kutaka kuuzwa kwa haya mashamba? Kisa tu kwenda kuishi sehemu nyingine ndio auze mashamba? Hapana. Mbona kuna vijana wengi tu huko mtaani wanafanya kazi na wanapata pesa. Hivi kakaangu kaweje jamani? Mimi kama dada siwezi kukubali. Siwezi kukubaliana na hii. Siwezi. Nitapambana mpaka nihakikishe haya mashamba hayauzwi. Sio mashamba tu, ulisi wowote ambao katuachia wazazi wetu. Nitapambana.
Hiyo sasa bwana, mazingira yanaenda vipi yani? Kwa mpaka sasa hivi ni kipi ambacho kinaendelea kwenye masuala haya?
Da. Yaani mwanangu mimi sielewi hata kidogo. Sielewi kabisa. Sister yangu mimi ana msimamo. Yaani moja ya wasichana ambao najivunia kuwa nao, moja ya dada ambao najivunia kuwa nao na dada yangu akiwemo. Dada yangu ni mwanamke ambaye ana msimamo kweli kweli. Lakini ingekuwa sio swala hili la kuhusu kuuza mashamba, mbona ingekuwa fresh, lakini sasa anaponiumbisha misimamo yake analeta kwenye hili swala la kuuza mashamba. Yaani mpaka nimechanganyikiwa hata sijui nafanyaje mwanangu.
Wasikie mwanangu kwamba kitu kimoja. Wewe unajua ya maisha damu yangu. Alafu wewe mtoto wa kiume. Yaani mwanangu alipofikia sasa hivi, mwaka unatakiwa kufanya maamuzi. Sababu ushakuwa mtu mzima unajua. Yaani unatakiwa uwe na maamuzi kama mtoto wa kiume. Yaani unaamua kufanya jambo fulani hakikisha jambo lako linafanyikiwa. Yaani sikubali mwanangu eti mazingira yako yanafeli kwa sababu ya vitu vidogo, sio kweli. Kwa watu mwanangu wanapiga hela, mwanangu watu wanaenda viral. Watu wanaenda kufanya maisha damu yangu. Shansoma. Kosa kama sister yako anaita mkazo sijui mashamba yale pale kutaka yasiuzwe sijui namna gani vipi, babu wewe huwezi ukafeli kwa sababu ya mtoto wa kike yule, mwisho wa siku anaolewa mwanangu. Na wewe mwanangu mwaka huwezi kusema eti ile mishamba itakufaidisha kitu gani, sijui ushike jembe uende ukalime. Wewe unakuwa ushamba mwanangu, afu huwezi kwenda kulima. Mimi mwenyewe mwanao nitaona kweli mwanangu hapa amepotea. Kwa cha msingi mwanangu hapa ni kufanya maamuzi kama mwanaume. Chansoma. Yale mashamba bado yanaonekana kama bado ya wazee. Lakini unapochukua maamuzi unayapiga bei yale pale babu. Ukaenda kwa vailo kufanya maisha huko, utakachokipata kinakuwa cha kwako. Chansoma. Wewe mwanangu usikubali kufeli kwa sababu ya mtu mmoja mwanangu. Mimi nakubali wewe mwanaume, mimi najua unaweza kumconvince dada yako babu. Chansoma mwanangu.
Da. Yaani wakati hivi unavyoendelea kuongea mwanangu, kuna material yanaingia yani. Yaani kuna vitu vipya vinaingia. Labda sasa hivi niende tena nikajaribu kumshawishi manake da. Sijui hata naanzia wapi. Ila mwanangu mimi nakuahidi hatuwezi kufeli. Mimi ngoja kwanza niingie zangu mtaani. Ngoja nikaendelee kumchekesha sister yetu.
Hidi mwanangu wewe sema naye yule mtoto wa kike. Mimi najua mwanangu yule pale hawezi kukuzidi chochote katika maamuzi yako. Wewe muelekeze na atafuata tu sheria zako babu. Kwa nini usifeli babu?
Zompa.
Wafanya kweli babu.
Zompa mwanangu usiongee sana. Mimi nimekusoma au sio?
Haina noma.
Acha mimi nikafanye maamuzi yani. Sawa.
Basi baridi. Haina noma.
Sema fresh ama noma basi.
Poa mwanangu.
Mida.
Haina noma babu. Ni kweli mtoto wa kike kwenye mazingira haya. Mtoto wa kike anakuzuia vipi?
Kama hutaki kuzungumza na mimi nimesema basi. Wewe mtu gani usioelewa? Mtu gani usioelewa? Wewe unajua chochote kuhusu mashamba wewe? Wakati watafuta mashamba ulikuwepo wewe? Unajua bei yake bei, unajua bei ya mashamba wewe? Sasa leo tunaongea, oh mashamba tuuzi, mashamba tuuzi. Ni nyumba hii haikutoshi. Haikutoshi hii nyumba hii. Mpaka unang'ang'ania za mashamba. Sasa wewe jifanye tuko pamoja ndo unajua kila kitu wewe. Jifanye ndo unaombea ombea wako.
Sasa nakwambiaje, yale mashamba hayauzwi. Yale mashamba hayauzwi. Alafu kumbuka kitu kimoja. Wazazi walisema kwamba yale mashamba yasiuzwe. Wewe kama nani unang'ang'ania yale mashamba yauzwe? Eh? Hivyo kaka una akili wewe? Hivyo kaka kwa nini uko hivyo wewe? Una shida gani wewe kaka?
Sasa wewe nyumba hii haikutoshi. Mpaka mashamba. Huko kote unachukua makodi, kote unachukua makodi. Mpaka kwenye mashamba yanakuhusu nini mashamba? Sasa sikiza nikwambie. Haya ndo maamuzi yangu. Sasa kama wewe hutaki hayo mashamba tutauza. Alafu mimi ndo nitajua nafanya nini. Na hivi ninavyokuambia kuanzia leo sitaki uniongeleshe. Na sitaki kabisa unijue. Sitaki uniongeleshe kabisa.
Basi. Kumbuka yale mashamba ndio yanatupa kula. Tunakula hapa, tunaringa, tunavaa kwa ajili ya yale mashamba. Leo hii unasema tuuze mashamba. Hivi wewe kaka una nini? Una nini hasa wewe kaka, una shida gani? Eh? Eh?
Sasa hizi pesa za nyumba wewe hazikutoshi mpaka huko kwenye mashamba. Kwanza wewe lini umeenda shambani dada yangu? Lini umeenda shamba wewe? Mashamba yenyewe za kazi muachie tu watu huko. Watu ndo wanatumia huko wewe mashamba. Yaani unapata nini cha ajabu kwenye mashamba yenyewe? Si ubaki uchukue kodi, kodi si hizo chukue kodi. Mpaka kwenye mashamba.
Sawa, tumeachia watu lakini kumbuka wanatupa pesa. Tumeyakodisha yale. Au unajisaulisha, unajizimisha data kabisa, si ndio?
Wewe unajifanya unajua kuongea sana eh? Sasa endelea kuongea hivyo hivyo. Endelea kuongea hivyo hivyo.
Si upoje? Wenzio wanahangaika kule wanatafuta pesa, wewe unang'ang'ana na mashamba. Una nini wewe? Eh? Yale mashamba ni ya wazazi wetu.
Wasia wa baba wa mama, wa baba na mama ndo walisema hivyo, mashamba tusiuze. Wewe kama nani? Na mimi ndo nipo kwenye msimamo, hatuuzi yale mashamba. Wewe mwanaume na mimi mwanamke, tutaona.
Zopa. Zopa.
Wae.
Hivi mwanangu.
Kwaje mzee mwaka?
Kaka.
Ona ile ile. Karibu babu.
Mwanangu hapa nimechanganyikiwa vibaya.
Kwa nini babu?
Yaani vinavyokuambia nimetoka kuongea na sisteri, ndio kumpangilia msondo, hajanielewa hata kidogo yani. Hataki kunielewa kabisa. Nimejaribu kumuelewesha mwanangu. Hataki kunielewa hata kidogo.
Da.
Sijui hata nafanya nini.
Da, kwa ni kile unavyomuelekeza ajifanya elewi yani.
Haelewi.
Sasa mwanangu lishakuwa tatizo. Ni kama mazingira yote unaompangilia bado anaendelea kukaza. Hii tatizo mwanangu. Alafu ukiangalia sehemu ambayo tushaipigania na iliyobakia, hii ni sehemu ndogo sana mwanangu. Yaani tulipotoka kugumu. Unajua? Sasa tukisema tufuate akili yake babu, mwanangu utapotea. Dakika mwisho jambo lako litaishia mabovu, unajua? Sio kweli, hatuwezi kufeli sehemu ndogo kiasi hiyo, yani kwa sababu yake yeye mazingira yako ya yumbe inakuwa sio kweli babu. Yaani so yaani basi cha msingi tunaangalia upande wa faida tu.
Nipangilie, nipangilie mwanangu.
Yeye mwenyewe kama hataki mazingira ajifanya haelewi, shauri yake. Au vipi? Sasa hapa tunafanya jambo moja. Mimi kuna sehemu nitakuingiza baadaye.
Ah.
Amini.
Mwanangu mimi nakuamini.
Tunaingia baadaye mwanangu, hilo limeisha, ni usiwaze.
Baridi mwanangu. Mimi ni maisha nishachoka kikweli. Mimi siwezi kuishi ya maisha bwana.
Au sio?
Nishaishi sana bwana.
Hivi kwa nini kaka anaendelea kunilazimisha kuuza haya mashamba, hali ya kwamba wazazi walikataa kabisa tusiuze mali? Au kwa sababu ananiona mimi mtoto wa kike na ndio maana analazimisha kiasi hicho? Hapana, mimi siwezi kukubali. Pia nawaomba wazazi wangu huko mliko, mnitie ujasiri wa kutokuziuza hizi mali. Siwezi kukubali.
Haya. Naona ndio umetoka kwenye hayo mashamba yako ya urithi sasa. Hivi dadangu, kwa nini unaendelea kuweka misimamo kwenye vitu ambavyo havina msingi wa kuweka misimamo? Yaani kwa nini swala la wewe kukubaliana na swala la kuuza mashamba linakuwa ni gumu kwako? Lakini mbona unazidi kunishangaza? Maisha yetu ya mimi na wewe kabla hata wazazi wetu kufariki hayakuwa mabaya namna hii, hayakuwa ya chuki namna hii. Katika watu ambao walikuwa wanaishi kwa upendo, walikuwa wanaishi kwa mapenzi hapa ni mimi na wewe. Lakini tangia umefariki wazazi, wewe ni mtu yani wa kutokuwa, yani wewe sio mtu wa kunielewa. Kila ninachokwambia wewe ni vitu ambavyo unielewi, unielewi, unielewi.
Hapo kwanza nivue hii miwani, maana kaa sikuoni vizuri. Hivi kaka, Bado una fikra kuwa kuuza yale mashamba?
Hey!
Hivi kaka, ni kwa nini unakuwa sio muelewa kiasi hicho? Kwa nini unang'ang'ania yale mashamba kakaangu? Mimi nilijua wewe ni mkubwa, waweza kuniongoza mimi dada yako. Eh? Lakini kumbe sio. Kwa nini uko hivyo kakaangu?
Katika siku najitahidi kuongea kibusara, kuongea kwa upole ili unielewe na leo ikiwemo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Siku zote hizo nimekuwa nikiongea kwa ukali mpaka nafikia hatua tunapishana mimi na wewe. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa unaendelea kuonesha msimamo wa kukataa kuto kufanya hayo maamuzi, basi nitachokuja kuamua, naomba tusipeane lawama.
Ba mdogo, yaani kitendo unachokifanya kaka, mimi mpaka nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani kaka kunitisha mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwaka amekuwa hana akili kiasi hicho? Yaani maisha anamvuruga mpaka anataka kuuza ardhi ambayo imeachwa na marehemu wazazi wake? Ni kweli? Ngoja nikwambieni kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho kinatuokoa sisi maskini kama hizi ardhi ambazo tunaachiwa. Ardhi ni kitu kimoja muhimu sana. Yeye anajua wazazi wake walitafutaje ile ardhi mpaka kuweza kuipata. Leo hii yani kutokana na tamaa tu hizi ndogo ndogo anataka kwenda kuziuza. Unauza utafaidika na nini? Nani umemsikia mjinga huyu anaenda anauza ardhi sasa hivi? Angalia kibanda hiki. Tumeachiwa sisi na marehemu wazee wetu. Eh? Mimi na kaka yangu ambaye ni baba yenu nyie, tungelikopo ni wajinga, ni watu ambao wana tamaa, pengine tungeshauza hii. Lakini mpaka leo unaona bado ipo. Na ndio maana ndugu zetu wanapotoka huko wanakuja wanafikia hapa. Tungeuza wangefikia wapi? Au nyie pale mkienda mkiuza, mmepatwa na tatizo, kuna misiba, kuna sherehe, kuna vitu aina mbalimbali. Mtaenda mnafikia wapi? Hayo mashamba na nyie mkiauza mtapata faida gani? Mimi kiukweli sikujua kabisa kama anaweza akafikiria vitu kama hivyo. Kwanza naomba nikushukuru sana kwa kuweza kunipa hizo taarifa. Kwanza nilikopo sijui. Lakini kingine naomba ubaki katika msimamo wako huo huo. Usiyumbishwe kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Kaa katika msimamo wako. Wewe nenda, mimi nitamtafuta Mwaka. Sawa?
Sawa ba mdogo.
Mimi hapa sidhani kama ninaweza nikakusindikiza. Kuna mambo kidogo namalizia huko ili madi niendelee na shughuli zangu.
Basi sawa.
Sawa? Mimi nitamtafuta huyo kaka.
Haya ba mdogo. Sawa ba mdogo.
Haya,
Haya.
Sasa nimekuona. Habari yako baba? Salama. Nimepata malalamiko yako. Nimepata matatizo ambayo unataka kuyatengeneza sasa hivi. Unajua kiuhalisia niliamini kabisa kwamba wewe ndio wa kiume unaweza ukaiongoza ile familia, lakini wewe ndio umekuwa chanzo cha matatizo katika hii familia. Hivi wazazi wako wangelikopo ni wajinga na wapumbavu kwa akili ambazo unazo wewe, hivi vitu mngevikuta nyie? Haya mashamba ambayo unang'ang'ania wewe kuweza kuyauza, nyumba ambayo unang'ang'ania kuziuza, ungezikuta? Kwa hiyo wewe ndio una akili sana, lakini wazazi wako hawakuwa na akili ambao waliweza kuvidumisha mpaka leo hii nyie mmevikuta na vinawasaidia nyinyi wenyewe. Sikiliza, hiyo tabia unayotaka kuifanya sio nzuri. Umesahau mama yako kwamba alipinga kwa kiasi gani hivi vitu visiuzwe? Licha ya mama yako, baba yako alipinga kwa kiasi gani vitu visiuzwe?
Wewe leo hii kiasala asala tu na kurupuka unataka kwenda kuviuza. Unajua hata vilivyotoka wewe vile.
Wewe ba mdogo wewe. Sikiza nikwambie. Wewe umekosa shughuli za kufanya wewe? Mpaka leo kuja kuulizia habari za mashamba. Umekosa shughuli za kufanya kuja kuulizia mali za wazazi wangu? Eh? Wewe zinakuhusu nini? Sikutafuta za kwako. Sikiza nikwambie. Haya ndo maamuzi yangu na hakuna mtu yote atakayeweza kunipinga kwenye hayo maamuzi. Mashamba nitauza na nitafanya vyote vile ninavyotaka mimi. Hizo ni mali za wazazi wangu, wewe hazikuhusu. Tena nikwambie, ukijifanya unanifuatilia fuatilia sana, na wewe nitakutia kwenye foleni kama nilivyowatia wenzako.
Aha.
Nitakutia kwenye foleni kama nilivyowatia wenzako. Endelea kunifuatilia sasa.
Sawa. Sawa sawa.
Eh.
Labda tu nikwambie kitu. Siku zote mtenda mabaya, ujue ipo siku ubaya utakuja utamrudia. Usijivike jora umungu. Haya ni maisha ndugu yangu. Usinidharau kwa sababu unaniona mimi mdogo mdogo. Kumbuka mimi nimezaliwa na baba yako. Mimi ni uzao mmoja na baba yako. Mimi ni baba yako mdogo. Na licha hivyo pia vile vile nimekutangulia kuliona jua. Sasa kama wewe unajiona sijui ni nani, unatia watu foreni, hiyo utajijua wewe. Lakini ipo siku yako na wewe. Mimi nimemaliza bwana. Si unanidharau? Si unanidharau, unaniona mimi sifai?
Huna cha kuzungumza.
Lakini jua mimi nimezaliwa pamoja na baba yako. Mbali na udogo wangu, lakini mimi nimezaliwa pamoja na baba yako.
Huna cha kuzungumza.
Endelea wewe. Endelea.
Alichoharibu kabisa, alichoharibu kabisa. Kwenda kumwambia baba mdogo. Yaani katika mtu yao, katika mtu miayusho, baba mdogo ndo miayusho kabisa. Yaani baba mdogo miayusho mpaka basi yani. Yaani sio, yaani katika mtu ambaye ana miayusho yani 100% baba mdogo, ili jambo haliwezi kutimia. Nakwambia haliwezi kutimia mwanangu. Live yani.
Wewe sasa sikia mwanangu. Yaani hapa mimi naona mwanangu kama nilivyokupangilia jana tu. Yaani kama kafikia hatua hiyo mpaka anaenda kwa baba mdogo na kumueleza kuhusu hili swala, ina maana amedhamiria. Yaani hataki kabisa hicho kitu kiwe hivyo. Sasa mwanangu, yani ukichelewa tukimchekea tu mwanangu, kama nilivyokuambia. Yaani mazingira yako wewe unaenda kufeli babu. Yaani unafeli.
Yaani kama ingekuwa inawezekana jambo tungelifanya tangia jana. Ili yani yale mambo asingetokea. Kwa sababu najua haliwezi kutimia, najua haliwezi kutimia. Ni bora asingemwambia baba mdogo.
Sasa hapa tufanye sikia. Sasa hapa cha kufanya mwanangu, kwa mazingira ninayoyaona yani hapa hamna tena muda wa kusubiri babu. Yaani hamna tena kuandafia, hamna tena kuchelewa kujiuliza kitu chochote. Hapa cha msingi baba tuingie. Ikiwezekana hata sasa hivi mwanangu. Bali tukienda mbona fresh.
Bwana kama vitu tusepe mwanangu.
Basi anaomba kwa mazingira yangu sawa, tuingie baba.
Poa. Mimi nafikiri mtaalamu, mambo mengi tayari nimeshakueleza. Lakini kikubwa mimi ninachohitaji yale mashamba yote yawe chini yangu. Nahitaji mimi niwe mmiliki wa hizi mali zote. Lakini kikubwa kinachonichanganya ni yule dada yangu. Ananisumbua sana. Na ananiumiza kwa kuwa kama nimeweza kumtoa baba duniani na nimemtoa mama duniani, kwa nini nishindwe kumtoa yeye duniani? Na ndio maana nimerudi hapa tena kwako. Naomba wewe kama una lolote la kufanya, fanya. Mimi niko tayari, niko lazi kwa lolote.
Mimi nafikiri hilo swali limekwisha. Nikuambie tu kwamba hilo liko chini ya uwezo wangu. Kwani baba yako nani kamuua? Si mimi. Huyo mama yako nani kamuua? Si mimi. Sasa nije kushindwa na mtoto mdogo? Mtoto mdogo tena mtoto wa kike? Hilo swala haliwezi likawezekana. Mimi nikuahidi kwamba hiyo kazi itaenda kufanyika kama unavyotaka. Haina shida kabisa. Shida itakuja pale tu utakapokuwa umekamilisha ama umefanikisha jambo lako, halafu ukaisahau mizimu. Halo? Hey. Nakusikitikia sana. Kwa sababu mnachotakiwa kukijua kikubwa ni kwamba hii mizimu hii ndio inaifanya hii kazi. Sasa itakapofikia muda na wakati nyie sasa mmefanikiwa, halafu mkakimbilia mlipokimbilia, tusije tukalaumiana. Kwa sababu ubaya wa hii mizimu, baada tu ya nyie kuingiza miguu yenu hapa, tayari mmeshasainiwa kwenye kitabu cha mizimu hii. Muwe mashariki, muwe magharibi, kusini, kaskazini, hawa mabwana wanawaona.
Sasa tutaifanya hii kazi na nawaahidi jambo lenu litakamilika, ila kikubwa hakikisheni baada ya mafanikio ya kazi yenu njoni muishukuru mizimu na kuweza kuipa zawadi kwa hiki ambacho wamekifanya. Sijui naeleweka vizuri? Sasa mimi niseme niachieni hilo, tuachieni sisi, mimi na wakulu wangu, hiyo kazi tutaifanya.
Ndio.
Sawa bwana, nyie nendeni, alafu mimi niachieni kazi. Mimi kazi naifanya, nakupa masaa, majibu utayapata.
Sawa mtaalamu.
Katungu ikangu nkadodo miaka tai ya uganga ae nkadodo miaka tai ya uganga. Okatungu ikangu nkadodo miaka tai ya uganga ae nkadodo miaka tai ya uganga. Nipo kwenye shughuli kidogo, nipo kwenye shughuli kidogo. Haya sawa. Ae nkadodo miaka tai ya uganga. Nkadodo miaka tai ya uganga. Ae nkadodo miaka tai ya uganga. Tungu ikangu nkadodo miaka tai ya uganga. Ae nkadodo tai ya uganga. Ae nkadodo miaka tai ya uganga. Haya. Asanteni mizimu. Asanteni sana wakulu. Asanteni sana mizimu. Kazi imefanyika vile ambavyo inatakiwa iende. Asanteni sana.
Oya Mwaka. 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 Oya.
Oya, vipi ndugu yangu?
Fresh vipi?
Safi.
Mbona uko ndani sasa?
Hey,
Dada yako kule kaanguka, nimemkuta barabarani kule.
Wewe bwana.
Tuwai twende, nimemkuta barabarani kule.
Dada yangu mimi?
Dada yako wewe kadondoka, twende faster tukamwangalie.
Dada yangu mimi?
Eh.
Dada yangu mimi, dada yangu mimi.
Twende kwanza haraka.
Hey, mwanangu. Yaani hata siamini mwanangu.
So poa eh.
Siamini hata kidogo.
Yule kingunge.
Wewe umemjuaje yule mtaalamu?
Esi nilikwambia. Mimi nilienda baba, unajua sisi binadamu matatizo hatuishiwi.
Eh.
Nikajikuta nimeingia pale.
Oya mwanangu, sijategemea hata kidogo mwanangu. Yaani mimi niko zangu nyumbani pale, ghafla anakuja dogo eti. Eti dada yako kazima kule, dada yako kafa sio nini? Sasa mimi yani akajua baba mimi ndio baba mimi nina huzuni. Kumbe mimi alivyoniambia sisa kafa, mimi nikasema majibu hayo.
Ukajifanya unalialia pale nini?
Kumbe mimi moyoni yeye ninafurahi vibaya. Mimi tayari navimba sasa rafiki yako.
Sasa hivi doni, hapo sasa hivi doni, ushakuwa doni tayari.
Wewe mwanangu, wewe umemjuaje yule jamaa?
Matatizo babu, unajua matatizo, unajua ya maisha mwanangu.
Eh. Eh.
Maisha yana njia tofauti tofauti. Sio kuna watu wanaendesha magari barabarani, sio kuna mameli, mandege yanapaa angani. Maisha yako chini ya kapeti. Kuna siri nzito mwanangu. Kwa matatizo ndio tumefika. Sasa sehemu kama zile lazima uwe mjanja mjanja babu, ungefikaje kule?
Hey. Ah!
Oa mwanangu umetisha mwanangu. Umetisha.
Oh, poa.
Yaani hapa sasa ndo naweza nikafanya lolote. Si unaelewa vizuri?
Ila sasa hivi mazingira yote sasa hivi ya kwako. Mjengo, sijui mashamba, mali zote za pale home, zote sasa hivi za kwako babu.
Ndio.
Ila sasa mwanangu. Ila unajua?
Ushaanza sasa.
Kabisa wewe mwenyewe umeona tumezunguka sehemu zote baba, usiku na mchana tupo wote.
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Tumeenda kwa Kingunge tuko pamoja kuanzia mwanzo wa hili jambo mpaka hapa tupofikia, tupo wote, mimi mwanao. Kila hatua tupo wote babu. Na kwenye mazingira haya tayari tushafanikiwa, usije ukanisahau babu. Unajua?
Sikiza mwanangu Zomba nikwambie. Yaani katika mtu ambaye siwezi kumsahau. Oa mwanangu wewe siwezi kumsahau. Jinsi tulivyopambana mwanangu. Kwanza mimi bila wewe swala hili mimi nisingeshinda. Afu leo mimi nije nikuache.
Yeah.
Nakwambia kwa siwezi kukusahau. Popote itakapokuwa. Sema sasa sikilizia, mimi ngoja nikaseti mitambo. Mambo supu ya mbwa mwanangu inanyoa moto moto.
Baridi.
Si unaelewa?
Ukizingua mimi narudi kule kule babu. Nakutekenya na wewe.
Poa poa Zomba.
Poa.
Mimi hapa.
Haina noma.
Oh, ngoba nani ngoba. Oh, nani ngoba. Ndiyo ndugu yangu. Sina mashaka na kazi yangu ambayo mimi naweza nikaifanya. Yaani kwenye kila kazi ambayo mimi niliweza kupewa, sikuwahi hata mara moja kufeli. Kwa hiyo hata kazi yako wewe niliamini kabisa ni dakika chache sana ningeweza kuifanya. Mimi nafikiri matokeo umeyaona na kila kitu kimeenda vile unavyotaka.
Hey. Yaani ndio maana hapa nashindwa hata kuongea mganga. Mtaalamu huyu uko vizuri sana.
Sana. Sana. Yaani unaposema sana, unaponisifia kwamba niko vizuri, usiishie ile sana moja. Sema uko vizuri sana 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 sana.
Uko vizuri sana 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 sana.
Ehe.
Hey. Mtaalamu, yani swala limeenda vile vile tulivyopanga. Tayari ameshafariki. Na kilichonileta hapa mimi kikubwa kwanza ni kushukuru. Lakini chengine ni kuja kukuahidi. Kama tutafanikiwa kuliuza lile shamba, robo ya pesa itakayopatikana mtaalamu, yote itakuwa mali yako. Ila kikubwa tu, labda kama kuna uwezekano uendelee sasa kuniombea dua lile shamba wateja waje tuuze ili upate pesa yako.
Nafurahishwa sana na maneno yako ndugu yangu. Na nikwambie tu kukuthibitishia kwamba tuko pamoja katika hili. Leo nitakupa dawa hapa. Hii dawa ninayokupa naamini itaenda kufanya ili jambo liende kwa uharaka zaidi. Shamba lisipopata mteja leo, basi nina uhakika kesho wewe wateja wanawapata. Hii dawa nenda kaichimbie pale kwenye lile shamba. Sawa? Kaichimbie kwenye lile shamba, kaichimbie kwenye lile shamba. Kati kati ya shamba ikiwezekana, ichimbie. Leo kama wateja hawajaja, kesho nina uhakika kwa sababu hiyo dawa ni ya mvuto. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio mtaalamu.
Kwa hiyo nenda kafanye hivyo, alafu wewe itakapokuwa imetiki njoo. Na uzuri au ubaya mimi naona. Sio, unanielewa vizuri? Mimi naona.
Ndio.
Kwa hiyo hata hapa ninapokuambia wateja wanakuja, mimi nawaona. Kwa hiyo wewe nenda kaweke, ukisha kuwa umeweka kesho, leo au kesho, nina uhakika kwa sababu kuna watu nawaona kabisa. Yaani nawaona kabisa. Utaweza kufanikiwa, utaweza kuja hapa ili tuweze kuzungumza.
Sawa mtaalamu.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Nashukuru sana mtaalamu.
Fanya hivyo ndugu yangu, ondoa shaka.
Haya mtaalamu.
Sijawahi kufeli na siwezi kufeli. Tamba tamba tiase ngoba tiase wangu mizimu ya tate neigo ne nongo.
Unajua najaribu kuwaza nakosa majibu kabisa yani. Nafikiria mpaka nafikiria tena. Unajua kwa kitu ambacho kimetokea mpaka tunakwenda kumzika dada yako, mimi siamini kama kweli amekufa. Siamini. Mimi imani yangu inakataa kabisa. Yaani nafsi yangu imekataa to the maximum. Kwa nini yani kwetu?
Kwa nini katika familia yetu? Kumbuka baba yako alikufa katika kifo kama hiki cha ajabu tu, kama masiara. Alkadhalika mama yako naye, vifo vya ajabu kabisa, na dada yako tena. Kama kweli ni mpango wa Mwenyezi Mungu, mimi siliamini hili. Ninahisi hapa kuna kitu, hapa kuna tatizo Mwaka, hapa kuna michezo ambayo inachezeka.
Yaani
Mimi siamini kama watu kweli wamekufa. Yaani mimi sasa hivi hiyo imani imenitoka kabisa yani. Nisiwe mnafiki.
baba mdogo, baba mimi nikwambie kitu kimoja. Baba amefariki, mama amefariki, dada amefariki. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Paka hapo ulipofika umesikia vifo vya watu wangapi? Umeona vifo vya watu wangapi? Kwa nini leo ikushangaze wewe kufariki mimi, baba yangu, mama yangu na dada yangu? Sasa baba nikwambie, baba mdogo, siku nyingine ukiniita hapa uje uniambie masuala mengine tofauti na haya. Lakini unatakiwa kujua hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kama unahisi hawajafa basi nenda kawatoe. Wewe utakuwa unajua wako wapi.
Mimi najaribu sana kukuelewa, lakini mimi nafikiri tuna fikra tofauti kidogo. Mimi hili swala najaribu kuwaza hadi nje ya box. Yaani nawaza mpaka nawaza tena. Kwa nini sisi? Alafu kwa nini hivi vifo vimetokea vya karibuni karibuni ndani ya miezi 7 kama sio 8 tunaenda kupoteza watu watatu kwa vifo vya ajabu? Kweli? Yaani hapa lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu. Kama ni kweli ni mkono wa Mungu, ni kudra za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ashukuriwe. La hasha, kuna mkono wa mwanadamu Mwaka, basi Mungu aende atende kama yeye mwenyewe anavyoona inafaa na inastahili. Kweli mimi nakwambia.
Baba mdogo, huko nakuelekea unaenda kusababisha sasa wote twende tukamkufuru Mwenyezi Mungu. Unachotakiwa kujua tu, hiyo ni mipango yake na imetimia. Kwa nini unataka kuiamini hiyo mipango? Ninachokwambia, hao watu wameshakufa na Mungu ndio amepanga wafariki. Siku nyingine ba mdogo, tukikutana tuzungumze masuala mengine ya maisha, sio haya.
Haya bwana Mwaka, mimi nikutakie kila la heri.
Mzee Mwaka.
Oya, bado kidogo tu nikupigie.
Bwana wewe.
Sasa naangalia saa yangu hapa. Tumekubaliana bila kama saa 5, saa 5. Sasa hivi 5:40 sikuoni.
Nilikuwa nawasiliana na mabosi nini ili tuweke kila kitu Sasa hapa muda huu unavyo nimekuja hapa, huu mguu wa kutoka huu.
Sawa. Oya.
Yaani kila kitu kiko hapa, tunaingia tu site. Oya ndio kilichobaki hicho.
Oya, leo tutakuwa mabosi. Kwa hiyo tuseme.
Tukiingia tukirudi tu madoni. Madoni. Sasa hapa mwanangu mimi nimeshaongea naye, yeye kaniambia anakuja. Kwa ina maana sisi hapa tutangulize tu site. Ya, mapema tu. Cheki cheki mazingira nini? Unajua?
Mwenzetu.
Mapema.
Mizimu ya kaskazini, magharibi, mashariki na kusini. Karibu, karibu. Mizimu imesikia kilio chako. Mizimu imesikia kilio chako. Nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia. Mizimu imekubali kukusaidia. Mizimu imekubali kukusaidia. Huyo mtu hajamua. Huyo mtu yupo hai, hajamua. Wanasubiri siku 7 mkate ulimi na kumuua kabisa kama walivyomuua wazazi wake wawili, na kumuua kabisa kama walivyomuua wazazi wake wawili. Ila nitakusaidia kwa sababu mizimu pia nayo ipo tayari kukusaidia. Umeelewa? Umeelewa? Na hapa walipo wanauza mashamba, lakini hawataweza kuuza mashamba kwa sababu huyo dada yao yupo kwenye hilo shamba, yupo kwenye hilo shamba. Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tazama.
Tazama, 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 tazama. Ah, umeona? Umeona?
Unaona?
Nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Mizimu pia itakusaidia. Ah, ah, ah. Haya, mizimu ya kaskazini, mizimu ya magharibi, msaidieni kijana huyu, msaidieni kijana huyu, msaidieni, msaidieni, msaidieni. Ah.
Yaani wewe mimi kwanza picha linaanza sikuwahi kuja kukuleta wewe huku kukuonesha hii mipaka yote. Ili unavyoliona ili ni eka 12 na nusu.
Hapa haruki.
Lote hili.
Haruki.
12 na nusu hili. Hey.
Hapa.
Wewe pia kwanza utani.
Hapa haruki. Hapa haruki. Yaani kwa ninavyoliona hili shamba hili. Hapa haruki.
Yuko wapi mtu mwenyewe muda wote sisi tumesimama tu hapa tunasubiria.
Huyu anakuja, anakuja. Bosi. Ah, sisi tuko site, tuko site. Tumeshafika site muda mrefu tu, tuko tunakusubiri wewe hapa ufike ili tuweze kumaliza hili swala. Nipo naye hapa, nipo naye. Ah, baada ya dakika 10 eh. Sawa sawa bosi wangu, sawa sawa. Ah, basi haina shida utatukuta hapa. Haya. Nikwambie, uko njiani. Nilijua ndo maana nikaja na begi la hela. Leo tunapiga maisha, tunapiga maisha.
Wewe.
Yaani sisi tuna bahati sisi. Nini sasa?
Angalia kule.
Ah, bwana kitu gani tena?
Angalia kule wewe.
Ha. Wa ndugu yangu utakuwa dawa umefikiaje dawa? Hujafikia vizuri dawa ile. Ah.
Hebu nisikilize vizuri. Mimi mara sitaki. Sitaki, nimekwambia sitaki.
Yaani hapa turudi kwa mganga. Mimi nahisi dawa utakuwa umefikia vibaya.
Nani? Mimi nirudi kwa mganga mimi? Mimi nirudi kwa mganga? Wewe mimi siwezi kurudi kwa mganga.
Ah.
Wewe umeniambia kabisa mganga wako mtaalamu ule. Namuona kabisa dada yangu anafufuka, dada yangu anafufuka kumbe hajafa.
Mimi nakwambia dawa itakuwa umefikia vibaya. Itabidi turudi kule tukajua tatizo liko wapi ndugu yangu.
Hapana.
Tusielewe lichoko tatizo ujue hili ujue.
Mimi mbona kama hela basi. Mimi kama hela sitaki. Sitaki. Ile hela zimenishinda, mimi sitaki. Na kwanza sasa hivi ninavyokuambia mimi na wewe nikatae. Unanipiga kwa yaani unaniambia mtaalamu wako mkali namna dada yangu mimi kumbe hajafa.
Ndio maana nakwambia turudi tukarekebishe mambo. Tunafeli sehemu ndogo ndugu yangu kweli. Turudi kwa mganga tukarekebishe. Ah. Ah. Ah, hizi hela hizi. Ah, zitatokea puani.
Wewe vipi? Vipi? Shida nini?
Mdogo, mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe tu kwanza.
Shida ni nini?
Nisamehe ba mdogo.
Tatizo ni nini?
Mimi nimetoka shamba sasa hivi. Nimetoka shamba, nataka kuuza shamba, niko na mteja. Lakini dada amenitokea, yaani dada namuona kabisa hivi. Ba mdogo, mimi naomba unisamehe. Huu ni ujana tu. Vishawishi tu hivi. Vishawishi mdogo. Vishawishi hivi ba mdogo hivi, rafiki yangu hivi. Zomba mimi ndo kwa sababu kusababisha mambo yote haya. Na tu.
Sikiliza nikwambie Mwaka. Mimi nilikwambia hii ni dunia. Dunia siku zote ni rangi rangile. Dunia inawafunza watu wenye akili fupi kama maisha yafunza kama wewe. Wewe sio wa kuweza kufanya mambo makubwa na mabaya kama hayo. Wewe wa kumtoa baba yako, kumuua baba yako kwa sababu ya mali, tena aliyetafuta mwenyewe. Wa kumuua shemeji yangu mimi, mama yako wewe mzazi. Umekosa utu, umeona haitoshi, unakwenda kumtoa dada yako.
Mmebakia wawili tu. Mmeshindwa kuelewana nyinyi wenyewe. Sikia. Wewe ulisema unajua huku, nikakwambia kuna wengine wanajua huku Mwaka. Sasa kwa taarifa yako labda tu nikwambie, mimi ninafahamu kila kitu. Na dada yako hajafa. Mimi ndio nakwambia. Sio kila mganga ana uwezo wa kuua. Waganga wengine wanasaidia tu maisha ya watu. Sasa labda tu nikwambie, ili nifundishe kwako na kwa wajinga wengine kama wewe. Wewe si ulikuwa unanidharau mimi? Wewe wakwenda kumuua mimi kaka yangu, wakwenda kumuua mimi shemeji yangu. Yaani mpaka hapa ninapozungumza na wewe natumia tu busara na hekima. Lakini mtu mwingine asingeweza kuweza kuzungumza na wewe. Asinge kuchukua hata dakika moja ya kuweza kuzungumza na wewe. Twende. Twende. Twende huko huko kwenu. Yaani umenikosea sana. Sikutegemea kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Kweli? Kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali, hakuna kitu kibaya kama tamaa. Tamaa ndio inaweza ikaifanya familia kuweza kusambaratika. Tamaa ndio inaweza kufanya watu wagombane. Tamaa ndio inafanya watu waweze kuchukiana. Mwaka, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, matatizo ambayo umeyafanya ni makubwa sana. Ingelikuwa sisi ndugu zako hatukupendi, sidhani kama tungeweza kupata wasaa kuweza kukaa hivi na kuweza kutafuta suluhu la hili swala ambalo umelifanya. Nilikuonya mara ya kwanza, hizi mali zipo, alitafuta mwenyewe kashakufa. Kwa nini wewe uzihangaikie na kutaka kuziuza? Umeona haitoshi, ulitaka kumtoa ndugu yako kwa sababu ya mali tu, kwa sababu tu ya misimamo ambayo yeye amejiwekea, kwa kulinda kile kidogo ambacho nyinyi wazazi wenu wamewaachia. Haya ndio matokeo yake. Umempoteza baba yako, umempoteza mama yako. Kaona haitoshi, ukataka kwenda kumpoteza na ndugu yako. Pengine mimi nisingewahi kule, huyu naye tungeshapotea. Angeshapotea katika mazingira ya kutatanisha, mwisho siku angekufa hata tusingejua amefia wapi. Ila mimi naamini kwamba kuna jambo, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniongoza mpaka kuweza kuyakamilisha haya yote hapo. Kwa kikubwa ambacho mimi nakiomba, mimi binafsi nimekusamehe kwa yote ambayo umeyatenda. Kwa kikubwa ni wewe kukiri kwa mdomo wako, kwa kinywa chako, ili haya mambo yaweze kuwa sawa.
Mdogo, kiukweli mimi nafahamu nimekosea kiasi gani, lakini pia nafahamu nimeikosea familia yangu kwa kiasi gani. Ila tu sio familia, naona nimeikosea hata jamii. Sijui hata jamii inayonizunguka sasa hivi, sijui jamii mimi itanionaje. Sijui wapi mimi sura yangu nitaiweka kama jamii unakwenda kujua hiki ambacho mimi nimefanya. Lakini ba mdogo, kwa niaba ya familia naomba unisamehe sana. Dadangu, naomba unisamehe sana. Kuna wakati haya masuala tunafanya sio kwa ajili yetu, huenda kawa ni ujana au shetani tu akawa anatupitia, lakini nimeona ya madhara yake sasa. Mimi sio kumpoteza mama yangu, kumpoteza baba yangu na kutaka kupoteza wewe dada yangu kwa ajili ya mali. Dada, naomba unisamehe sana.
Kaka, mimi sina kinyongo na wewe tena. Mradi tu kama umeomba msamaha kutoka moyoni mwako, mimi nimekusamehe. Kama mwenyewe nadhani umeona. Unataka kuniua mimi dada yako kwa ajili ya mali kakaangu. Mimi nilikuwa nazitetea tu mali zetu zisiondoke.
Nimekusamehe kakaangu.
Mimi nashukuru kwa kuona familia tumekaa tena tukitafuta suluhisho la mambo yote ya nyuma ambayo yalitokea. Mimi ni wasihi tu na niwaombe, siku zote amani ndiyo inayohitajika katika nyumba. Amani ndiyo huleta upendo. Upendo huja huleta mafanikio. Hakuna sehemu yoyote ambayo ina mafanikio kama kulikuwa hakuna upendo, hakuna amani. Kwa niwaombe, mimi binafsi nimekusamehe na ninamshukuru dada yako pia amekusamehe. Hakuna mtu ambaye afurahii kuweza kuishi kwa amani na familia yake. Hivi vishawishi naomba tuviepuke, tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuishi kwa amani, kwa furaha na kwa upendo. Mimi naamini tumeelewana.